Mimi nilichokiona, nimeona baadhi ya idea za kocha Fadlu, nini ambacho alikuwa anajaribu kukiingiza kwa wachezaji wake. Idea yake kwanza inaonekana ni kumshambulia mpinzani wakiwa na idadi kubwa ya wachezaji. Mafullback wake anawatumia kama mawinga, wale ndio ambao wanawapa mapana ya uwanja. Then mawinga wake wanaingia ndani kidogo, wanashambulia half space za timu pinzani. Plus pia wanakuwa na namba 10 wao mmoja, plus pia mshambuliaji wa kati mmoja. Kwa hiyo ni idadi ya wachezaji wengi sana kwenye lango la timu pinzani. Wanaobaki nyuma ni masenta back wawili na viungo wawili wa chini. Kwenye vipindi vyote viwili kulikuwa kuna viungo wawili wa chini. Nafikiri first half alianza Ngoma na Mzamiru Yasin, kipindi cha pili alikuja Fernandez na Okejepha. Kwa hiyo ilikuwa ni center back wawili, viungo wawili wa chini, mafullback wanakuwa kama mawinga, mawinga wanaingia ndani kidogo, namba 10 mmoja na namba 9 mmoja. Faida yake ni kwamba mnapokuwa na mpira options za kupass zinakuwa nyingi kwa ajili ni idadi kubwa sana ya wachezaji. Kitokea hata viungo wale wawili wa chini wana uwezo wa kulink labda na mawinga ambao wameingia ndani kidogo, lakini kuna option pia ya mafullback ambao wame overlap. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye atapokea mpira unakuwa una options za kutosha, wenzako wanakuwa hapo karibu karibu sana, japokuwa kwenye mechi ya juzi hiyo faida ilikuwa haionekani sana, na ndio maana kuna muda mwingi sana Mutale alikuwa na dribble na ule mpira kwa umbali mrefu, alikuwa anaamua kutumia ule uwezo wake binafsi, Balua alivyoingia kipindi cha pili. Kwa hiyo bado licha kwamba idea inaonekana, lakini timu bado haijaweza kusettle vizuri, rhythm ya uchezaji wao bado haijakuwa nzuri, na kuna baadhi ya mipira ilikuwa inapotea sana mbele, na ndio maana hazikutengenezwa chance nyingi kwenye opening play. Nimezungumza faida yake, lakini hatari yake ukiwa unapoteza mipira mingi kwenye eneo la mbele, wewe tayari ushapeleka wachezaji wako wengi kwenye eneo la mpinzani wako, waliobaki nyuma sio wachache sana, lakini sio wengi sana. Then zile wide areas zinakuwa zipo open sana. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo ina viungo wazuri ambao wenye uwezo wa kupiga mipira mirefu kule pembeni, then wakawa na wachezaji ambao wanaweza wakafunguka vizuri kwenye turnover, unaweza ukawa unajikuta upo kwenye hatari mara kwa mara. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nimeona idea ya coach, lakini rhythm ya timu bado haijawa nzuri kiasi hicho, na unaelewa kwa nini haijawa nzuri. Kwa ajili wachezaji wengi ni wapya, hawajacheza pamoja wa msimu uliopita, coach mwenyewe ni mpya, na ndio mechi ya kwanza ambayo tumeiona, na ni mechi ya 4 nafikiri Simba wanacheza toka waanze kukaa pamoja. Kwa hiyo kuna vitu tu unategemea bado viwe havijakaa sawa. Sasa ni time na kocha na wachezaji wao kuendelea kusapotiana vizuri sana. Unajua saa nyingine coach pia anahitaji msaada kutoka kwa wachezaji wake, waendelee kusupport idea zake, waendelee kujituma pale uwanjani. Kwa hiyo mimi nimeona idea za kocha, lakini bado sijaona rhythm ya timu vizuri, na nimetegemea hilo. Nafikiri wanahitaji time zaidi kuendelea kuimarika.
Wanahitaji time zaidi kuendelea kuimarika.
Sawa, moja kati ya maeneo pia ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuboreshwa ama kuongezwa nguvu ni katika eneo la Shomari Kapombe. Tumemwona ameingia Kelvin Kijili akiwa ni nyota mpya, Mwalimu George Ambangile. Jicho lako limeona nini kwa huyu kijana? Pengine anaweza kuwa mbadala sahihi labda wa Kapombe kwa hapo baadaye?
Well, of course na faida ni kwamba Kijili mimi sio mtu wa kwanza kumuona. Yaani uzuri ni kwamba katika ligi yetu ameshacheza sana KMC, Singida. Kwa wanaofuatilia mpira wanamjua pia zaidi. Kwanza kimo chake kwa beki wa kulia ni kizuri, mrefu, na tumeona siku hizi mabadiliko ya mpira jinsi yalivyo. Makocha wengi sana pia wanapenda walinzi ambao wana vimo vyao ni kidogo, hata mipira ya juu anaweza akaipambania vizuri. Nguvu sio rahisi kumweka pembeni, lakini silaha yake kubwa ni ile speed. Nafikiri hata goli ambalo alifunga Balua kwa mkwaju wa free kick ni kwa sababu ya Kijili, ile kasi yake. Yule mlinzi wa
YPR.
APR alishindwa kudili naye, na unashangaa speed inaongea, Sehemu ambayo alienda kupiga free kick Balua sio kwamba katikati ya uwanja, ni karibu ya lango la APR. Kwa unaweza ukajiuliza fullback wa kulia kafikaje lile eneo mpaka mlinzi wa APR anashindwa kuishi naye na kucheza foul. Sehemu pekee ambayo nafikiri Kijili anaweza akaboresha ni mpira wake wa mwisho.
Yeah.
Ya, nafikiri hiyo ataboresha. Kitu vingine vyote I mean, akiboresha tuongelea fullback ambayo unaanza kutafuta mapungufu yako wapi. Ni hiyo tu sehemu pekee, lakini kila kitu kingine anaweza akasema labda Kapombe tushindane pia msimu huu, labda mimi pia nitakuwa namba naitaka. Nafikiri faida kwake Kijili ni kwamba sio kwamba ametua Simba wakati tayari kulikuwa na kocha ambaye yuko pale kwa misimu miwili, na kocha pia ni mpya. Kwa maana kocha atataka kuangalia kwa macho tofauti wote mabeki wake wote. Yaani pale kila beki maana yake ana namba yake, yani nionyeshe wewe nini unachoweza kukifanya. Na kwa jinsi of course ni mechi moja tu, lakini kuna baadhi ya wachezaji nawafahamu kwa sababu walicheza hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo najua hata sifa zao. Kwa hao ambao wamekuja na kwa jinsi ilivyoangalia katika Simba Day, kwa sifa za wachezaji ambao wako ndani ya Simba na kile kocha anachokihitaji, sina hakika. Nafikiri aliwahi kusema sijui Ahmed Ally, sijui kwamba kuna muda walikuwa wanamuuliza kocha wakati wanasajili au vipi, lakini kama hakuna input yoyote ya kocha na kocha na jinsi anavyotaka yeye timu icheze, afu na wachezaji vile wamesajiliwa, basi inawezekana pengine, kwa sababu ni mapema sana, lakini pengine inawezekana viongozi wamefanya kile ambacho kocha alikuwa anakihitaji, kwa sababu kama wanataka kucheza a possession based football, ni lazima kuna baadhi ya wachezaji wenye sifa fulani lazima uwe nao. Lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza wakapasi mpira vizuri kutokea chini ya uwanja. Lazima uwe na wachezaji ambao pembeni ya uwanja wanaweza wakautunza ule mpira. Kuna wale wachezaji pembeni ya uwanja muda wote wanataka piga nyende, piga nyende. Je, ukiwa na mpira mguuni unaweza ukautunza? Kwa sababu hutakiwi kuupoteza. Tunahitaji wote kuwa juu. Nafikiri kuna wachezaji wengi sana wamesajiliwa Simba ambao wametoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ila kuna maeneo najua kuna mchezaji anaweza akakaa akaangalia hivi, unajua nini? Hii namba mimi naweza nikaichukua. Alafu mchezaji kama Edwin Balua, alafu namwangalia na Mutale Joshua pembeni ya uwanja, ni ambao ni dribblers, wanaweza wakadribble mpira vizuri, wana speed, lakini pia wanaweza wakautunza mpira. Yaani sio kila wakati ukiupata unautupa, kila wakati ukiupata unautupa. Wanaweza wakautunza ule mpira vizuri, na nafikiri wako comfortable kucheza maeneo. Nilikuwa namwangalia Balua, kuna muda alikuwa na drop mpaka karibu kabisa na Debora Fernandes kwenye midfield kabisa, anaenda kuchukua mpira kwamba hebu tuanzie huku. Na ile sio kocha, ile ni personal intelligence. We mwenyewe tu kocha kuna sehemu atafanya ataishia, and then kuna sehemu mchezaji inabidi ujiongeze wewe mwenyewe. Nafikiri ndicho ambacho alinifurahisha Edwin Balua, ni kwamba kwa dakika zile alizozicheza kuna vitu hata chini ya Mgunda nafikiri, yani kuna vitu alikuwa anavionyesha, unasema kuna fine tune kidogo tu, yani kuna vitu fulani inabidi utune, yani bwana, muda gani wa kurelease pass, muda gani wa kushoot, actually ana mguu wa kushoto mzuri sana. Kwa hiyo kuna position ambazo alikuwa anaenda, kama wewe ni fullback wa kushoto inabidi sasa mkono unakuwa mdomoni, okay sana fanyaje? Edwin Balua amedrop pale mpaka kwenye center midfield katikati, niende naye alafu ni huku ninafanyaje? Nikibaki maana yake wale wenzangu wa APR ambao wako katikati ya kiungo wanazidiwa idadi. Kwa hiyo ni Simba maana yake watakuwa wengi, kwa tayari ni overload. Kwa nani ni mtume aende pale? Wakati huo unamwona Kijili anafunga safari naye pia. Kwa hiyo kuna muda wanaangalia pengine labda combination jinsi ilivyo kwa wale ambao waliingia kipindi cha pili, Kijili pamoja na Balua, unaona combination ina work vizuri kwa sababu mmoja Serana Kijili ambaye anaweza akafunga safari vizuri, and then mwingine ni a creative winger ambaye anaweza akapasi mpira akadribble na kuscore vile vile. Kwa hiyo unaiona combination nzuri, na hata kwenye midfield jinsi ilivyo, kila kitu kinahitaji muda. Nafikiri nilipitia comment nyingi sana za wanasimba hata mtaani ukiwa unawasikiliza. Of course sio wote kwa sababu sijaona wote, lakini kuna asilimia ambayo ninaanza kuona inaleta matumaini. Yaani hata wenyewe ukiwasikiliza wakwambia Okay, tumpe muda na kocha, tumpe muda na kocha. Ni mara nyingi huwa haitokei sana katika mpira wetu, kwa sababu mimi siamini kwamba kocha tu anaweza akakuja afu boom hapo hapo. Ikitokea ni bonus, lakini kocha hajawahi kufanya kazi na wachezaji kwa asilimia kubwa. Au wachezaji wenyewe tu, wenyewe kwa wenyewe tu, sio wote ambao wamewahi kucheza pamoja. Kwa hiyo inabidi ajue, yani kwa mfano Mukwale inabidi ajue huyu akiwa na mpira anafanya nini. Na wewe ukiwa na mpira lazima ujue Mukwale anapenda runs za namna gani, anapenda aina gani ya mipira apasiwe. Huyu labda anapenda kufanya nini. Kwa hiyo inahitaji muda, lakini mwanga ule pale unauona. Yaani kitu ambacho mimi huwa nakipenda kocha akiwa anaitengeneza timu, nianze kuliona lile fuvu lenyewe lililotengenezwa, ile skeleton, nini anachokihitaji kwa wachezaji wake. Timu ikipoteza mpira, timu ikiwa na mpira, katika phase ya kwanza tunafanya vipi, tukienda katika hatua ya pili tunafanya.